Nafasi ya kukaa. Somo langu leo ni mfalme aliyepoteza ufalme. Mwambie mwenzako, mfalme aliyepoteza ufalme. Watu wengi hawajui siri hii, mfalme aliyepoteza ufalme. Unajua, kama nilivyosema, Biblia sio kitabu kinachohusu dini. Biblia haina uhusiano kabisa na dini yoyote. Iwe ni Hindu, iwe ni Moons, iwe ni Scientology, iwe ni Bahai, iwe ni Uislamu, iwe ni Unitarianism, iwe ni Atheism, hata kama ikiwa Buddhism au Ukristo. Biblia ni kitabu ambacho hakina uhusiano na dini, si cha kidini. Lakini kama Biblia sio kitabu cha kidini, Biblia ni kitabu kinahusu nini basi? Maneno haya kila mara nataka yazame ndani ya moyo wako kila mara nikiongea. Biblia moja ni kitabu kinachohusu ufalme. Mwambie mwenzako ufalme. The Bible, it is all about a kingdom. Kinahusu ufalme. Na mbili, Biblia ni kitabu kinachohusu mfalme. Mfalme. Na cha tatu, Biblia ni kitabu kinachohusu familia ya kifalme. Familia ya kifalme. Hakuna dini hapo, hakuna dhehebu pale, ni familia ya kifalme. Nne, Biblia ni kitabu cha kiserikali kinachohusu serikali ya ufalme. Lakini Biblia ni kitabu kinachohusu katiba ya ufalme. Ni katiba ya ufalme. Hakitoshi kuitwa cha kidini, ni katiba ya nchi, katiba ya ufalme. Lakini Biblia inahusu uchumi, uchumi wa ufalme. Lakini saba, Biblia ni kitabu kinahusu funguo za ufalme. Kwamba unapoingia ndani ya ufalme, unaingia na mafunguo mengi mengi. Sasa hujui ufunguo upi unafungua wapi. Nasema siku zote, asiyesoma ni sawa na asiyejua kusoma. Na aliye na mafunguo halafu hajui kufuli lipi nafungua ni sawa na asiyekuwa na funguo. Kwa Biblia ni kitabu kinachohusu funguo za ufalme. Lakini Biblia haitoshi kuitwa kitabu cha kidini, kwa sababu namba 8, Biblia ni inaitwa agano. Agano maana yake ni makubaliano. 9, Biblia ni mkataba. Hautoshi kuitwa kitabu cha kidini. Na 11, Biblia ni sheria ya ufalme. Sheria ya ufalme. Halafu Biblia ni kitabu cha mila na tamaduni ya ufalme. Hapo hakuna dini yoyote. Na ndiyo maana Yesu alipokuja duniani tu, alipokwenda kuomba mlimani, unajua huduma ya Yesu ilianza na kuomba. Akaenda kuomba mlimani, kwanza akaenda mto Yordan akabatizwa. Wakati anabatizwa watu wanamjua ni mtu wa kawaida tu, ni kijana wa nyumba ya nne. Kijana yule mpole wa nyumba ya nne kwenye mtaa Makongo pale kushoto, nyumba ya nne, yule kijana wa pale. Akatembea kwenda kubatizwa mto Yordan. Alipomaliza kubatizwa mto Yordani, ndiye akaenda kuomba kule mlimani, kule jangwani siku 40. Alipotoka kule sasa, Biblia inamwita amejaa roho za nguvu za Roho Mtakatifu. Maneno yake ya kwanza, maneno ya mtu anapoanza kuongea na ya mwisho ni ya muhimu sana. Maneno yake ya kwanza anayoanza nayo, anaanza kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Maneno ya kwanza ya mtu anaanza kuhubiri, anasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hebu sema mwenzako, tubuni.
Nataka nisikie tubuni. Sema tubuni. Yesu alianza na neno tubuni. Wiki iliyopita niliongelea maana ya neno kutubu. Anasema tubuni. Kwa nini mtubu? Ufalme wa Mungu umekaribia. Neno kutubu maana yake badilisheni nia, badilisheni namna ya kufikiri, badilisheni mtazamo, geukeni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hilo neno umekaribia kwenye Biblia nyingine limetafasiriwa at hand, maana yake uko hapa, umeshafika. Kwa hiyo unaona Yesu anawaambia jamani, badilisheni namna ya kufikiria, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekuja. Mlikuwa mnafikiria ufalme wa mbinguni ni kuishi duniani ukavumilia matatizo, baadaye ukafa, alafu ukaingia mbinguni. Sasa badilisheni namna ya kufikiria. Ufalme wa mbinguni sio kuvumilia matatizo na shida, baadaye ukafa, umekosa ada ya shule, alafu ukaingia mbinguni. Mnong'oneze mwenzako, mwambie mbinguni hutakiwi. Mwambie mbinguni hutakiwi. Don't escape. Usitoroke mbinguni. Wazo la awali la Mungu ni hapa duniani. Sasa kwa hiyo alikuwa anasema badilisheni namna ya kufikiri. Msifikirie tena kwamba mtaishi duniani, mtakwenda baadaye mtafariki, alafu ndio muingie ufalme wa Mungu. Nikakwambia wiki iliyopita, watu wote walokole wote na watu wa dini wote wanawaza hivi. Ukimwambia omba, sema Baba Mungu, tunaomba tusaidie, tutie nguvu tukapate kuurithi ufalme wa Mungu. Navunja nguvu za giza zinazotuzuia tusiurithi ufalme wa Mungu. Anachowaza ni kwamba unatakiwa baada ya kuwa Mkristu, baadaye uvumilie matatizo na shida, uendelee kuwa mwaminifu, uendelee, baadaye unazeeka, unakufa, unaingia ufalme wa mbinguni. Hayo ni mapokeo ya kidini ambayo hayamo kwenye Biblia. Utaona baadaye tukiwa tunakwenda kwa pamoja. Lakini unaona Yesu anaanza kuhubiri ufalme wa mbinguni, ufalme. Na maneno yake ya mwanzoni ni tubuni, geuzeni namna ya kufikiri, geukeni, turn around, change your attitude, change your perspective, change your mind, change your way of thinking. Badilisheni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Na baada ya Yesu kuwa amefufuka, alipofufuka akaendelea kufundisha habari ya ufalme. Na hata alipolazimia kuwatuma wanafunzi wake, hakuambieni nendeni mkafundishe damu ya mwanakondoo. Si kwamba damu ya mwanakondoo haina maana. Sikilize vizuri, damu ya mwanakondoo, it is a means. Damu ya mwanakondoo, hakusema kwamba nendeni mkafundishe kifo changu msalabani. Kifo chake msalabani ni njia ya kujenga ufalme. Unaelewa eh? Nendeni mkafundishe alivyopigwa, alivyoumizwa. Alivyoumizwa sio ujumbe. Alivyoumizwa ni njia ya kujenga huo ufalme hapa duniani. Maana kujenga kunahitaji mabavu, misuli. Sasa ile damu ya mwanakondoo, ile misumari katika kiganja chake, ile taji ya miba, ile mauti yake, ile dunia kutikisika na makaburi kufunguka, ni ile misuli ya kujenga ufalme wa mwanakondoo. Lakini lengo ni ufalme wa nani? Wa mwana kondoo. Anayenielewa mwamvuli juu. Twende polepole. Kwa hiyo alipofufuka pia akaendelea kuelezea ufalme wa Mungu. Utaona kwa mfano Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 2 hadi wa 3. Yaani baada ya kuwa amekufa purukushani hilo, alipokuja kufufuka hivi hajasahau ujumbe wake, ufalme. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale ambao aliwadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Siku 40. Yesu baada ya kuwa amefufuka, yani siku 40 anasisitiza, anapigilia misumari kwenye yale mambo aliyokuwa ameongea. Jamani, ni ufalme jamani.
Jamani ni ufalme jamani. Jamani ni ishu ya ufalme jamani. Jamani ni ufalme. Jamani ni ufalme. Siku 40. Ni ufalme jamani. Msisahau jamani. Ni ufalme jamani. Lakini haikutosha. Alipokuwa anaongea na wanafunzi wake akiwa amefufuka, wanafunzi wakaanza kama kumuelewa vile. Ule mstari wa 6 wakamuuliza. Basi walipokutanika wakamuuliza, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Waisraeli ufalme? Wameanza kumuelewa sasa. Wameanza kumuelewa lengo sio damu ya Yesu, lengo sio kifo, ufalme. Wanaanza kuelewa hivi unavyoonekana hivi unataka kuturudishia ufalme. Kwa Wayahudi wao walikuwa wanawaza ufalme wa kimwili, kwamba atakuja amrepress, amtoe mfalme Herode, arudishe ile ufalme kama wakina Daudi, kina Solomon. Wao walikuwa wanawaza hivyo. Yesu akajua wanavyowaza, akamwambia si juu yenu kuwaza ya ule ufalme wa kimwili. Akawapa ahadi, lakini mtapokea nguvu. Anawaambia kuna ufalme mwingine ambao unahitaji nguvu. Kuna ufalme mwingine ambao unahitaji nini? Nguvu. Kwa hiyo naona wanafunzi kama wanataka kumuelewa vile habari ya ufalme. Lakini hata Paulo alipokwenda Ulaya, Italia, amesafiri kutoka Mashariki ya Kati, amekwenda huyo mpaka kwa mfalme Agripa kule Ulaya. Baadaye amejitetea mbele ya mfalme, ikaonekana kwamba huyu mtu sio tishio kwa dola ya Kirumi, hatakiwi kuuawa. Lakini pia ili asije akaleta vurugu vurugu kule ya kukusanya watu na kuambia habari yake ya ufalme, basi awekwe kwenye house arrest. Ingekuwa leo ni kama detention order. Ameambiwa kae ndani ya nyumba, tunakupa uhuru, watu wakutembelee, uwe na amani hapa, endelea na shughuli zako, lakini usitoke maeneo haya. Paulo alipokuwa ndani, maneno yake ya mwisho kitabu cha Matendo ya Mitume, alifundisha kuhusu ufalme. Utaona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 30 hadi wa 31 ndipo kitabu cha Matendo ya Mitume kinaishia. Na unajua Matendo ya Mitume hayajaisha, ni mwendelezo wa sisi leo. Inashangaza sisi tumeacha wapi ufalme, tumeingia mambo mengine tu. Matendo ya Mitume 28 mstari wa 30 hadi wa 31. Lengo langu ni kumtoa mtu kutoka kwenye kuwa mfuasi wa Ukristo, na kumfanya kuwa mwana wa ufalme. Hebu mgeukie mwenzako mwambie mwana wa ufalme. Vizuri, utakuja kuona baadaye shetani huwa hatishi na ukiitwa Mkristo. Nilikupa ule mfano ambao nitautoa tena baadaye. Matendo ya Mitume 28 mstari wa 30 hadi wa 31. Nisome. Akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga. Akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea, akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mafundisho ya Bwana Yesu kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Akihubiri nini ndugu zangu? Habari za ufalme wa Mungu. Unaanza kuona kumbe Yesu alianza tubuni, geukeni, ufalme wa Mungu umekaribia. Alafu alipofufuka akaendelea na ufalme wa Mungu umekaribia. Na baadaye Paulo na yeye anamalizia na ufalme wa Mungu. Sasa kumbe lengo lililomtoa Yesu mbinguni kuja hapa duniani sio kufa, ingawa kufa ilikuwa lazima kama njia ya kujenga ufalme. Lengo lililomtoa Yesu duniani kuja hapa mbinguni kuja duniani sio kuja kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe. Unajua watu wamesahau ni nini hasa. Unakuta tu kwenye holi la ng'ombe, kwenye holi la ng'ombe, kwenye holi la ng'ombe, kwenye holi la ng'ombe ili iweje? Unakuta tu watu misumari yake, misumari yake, mtu anaingiwa na huruma sana, misumari yake, misumari, anawaza yeye akiwekewa misumari hiyo itakuwaje? Taji ya miba, taji ya miba, anawaza mimi nikivishwa taji ya miba hii itakuwaje? Taji ya miba ilikuwa lazima ili aujenge ule ufalme. Misumari ilikuwa ya lazima ili aujenge ule ufalme. Kupigwa ilikuwa lazima ili aujenge ule ufalme. Kusulubiwa ilikuwa lazima ili aujenge ule ufalme, lakini issue ilikuwa ni ufalme. Injili ya ufalme. Neno injili ni habari njema.
inayohusu ufalme, habari nzuri, habari safi, na hiyo habari inahusu ufalme. Amen. Ndiyo maana unamuona Yesu alipokuwa duniani anahangaika, huu ufalme ni uelezeeje, nielezeeje? Anatabika. Ni kama ambavyo mtu hajawahi kufika London, sasa ananiuliza hivi London panafananaje? Mimi sasa niliwahi kuwa London, naanza kuhangaika, hivi London niifananishe na nini ili unielewe? Niifananishe na nini? Kwa sababu sio umeshazoea Kariakoo, umeshazoea Kigilagila Jetirumo. Sasa nataka hivi London isi nifananishe na nini jamani? Hebu ngoja niwaze. Naanza kuwaza, nitumie mifano mbalimbali uelewe London. Mtu hujawahi kuona tembo, umeuliza hivi tembo yukoje? Nataka sasa nimlete tembo kwako kwa kutumia mfano. Ninaanza kuhangaika sasa, hivi nimfananishe na nini tembo? Hebu subiri, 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 nimfananishe na nini? Yesu ndiye alikuwa anahangaika namna hiyo. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Luka sura ya 13 na mstari wa 18, Yesu anahangaika, anateseka, kinamtesa kilichomleta duniani, kwamba how can I convey this message? Luka sura ya 13 mstari wa 18, kisha akasema, ufalme wa Mungu unafanana na nini? Nami ni ufananishe na nini? Anahangaika kuonyesha kwamba ni mahangaiko. Kwenye sura ile ile amerudia tena mstari wa 20 hayo mahangaiko. Sura ile ile, sura ile ile mstari wa 20 akasema mara ya pili, mara ya pili, ni ufananishe na nini ufalme wa Mungu? Nifananishe na nini? Anataka wamwelewe. Na ndio maana anahangaika, anakuwa anaokota okota mahala pengine, anaokota, anasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu kondeni. Halafu alipopanda mbegu, mtu mwingine akaja akapanda magugu usiku. Anajaribu kuwaelezea kwamba kwenye ufalme humu usipokuwa makini kuna magugu yanaweza yakaja. Anajaribu kuelezea, lakini bado haitoshi. Kwenye mahala pengine anasema ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali ambayo mkulima ni ndogo kuliko punje yote, lakini ikipandwa inakuwa kubwa kuliko miti yote ya mboga. Anajaribu kuonyesha kwamba jamani, ufalme ukiingia mahali huwa kinaingia kadogo, halafu una desturi ya kujipanua. Jamani, ufalme ukiingia mahali kama hauonekani vile, maana punje ya haradali ni punje ndogo kuliko punje zote, yani ikiingia mahali huwezi kujua, alafu baadaye unaanza kuona kimti kinaanza, baadaye unaanza kuona mboga kubwa. Anawaambia jamani, ufalme huu naouelezea jamani, asili yake ukiingia mahali huwezi kujua, utaona ghafla unaanza kujieneza kama mti. Ninaamuru Tanzania tujieneze kama mti kwa jina la Yesu. Anahangaika, anasema tena ni ufananishe na nini ufalme wa Mungu? Anasema ni ufananishe na mwanamke aliyekuwa na chachu. Chachu ni hamira, wanawake wanajua hamira. Aliyekuwa na chachu, alafu chachu hiyo akakanda unga wake, alafu baadaye akachukua ile chachu akaiweka ndani ya ule unga, na matokeo yake ile chachu ikaugeuza unga, unga ukaumuka vibaya sana. Anajaribu kuambia ufalme wa Mungu ukiingia mahali wenyewe haugeuzwi, wenyewe unapageuza mahali pale. Anajaribu kuwaonyesha kwamba ufalme wa Mungu ukiingia bungeni, bunge haliugeuzi ufalme, ufalme unaligeuza bunge. Anasema ufalme wa Mungu ukiingia Ikulu, sio Ikulu inaugeuza ufalme, hapana. Lakini desturi ya ufalme ni kwamba ukiingia mahala pana vimba pale, kunakuwa na mila ya ufalme, kunakuwa na lugha ya ufalme, kunakuwa na utamaduni wa ufalme, kunakuwa na katiba ya ufalme, kunakuwa na sheria ya ufalme. Wee! Anahangaika hangaika. Anasema tena ufalme wa mbinguni umefananishwa na nini? Anasema umefananishwa na hazina iliyositirika, ambayo mfanyabiashara mmoja alikuwa anatafuta hazina. Alipokuwa anatafuta akakuta biashara moja inayolipa, akaamua kwenda kufunga biashara zingine zote ili aje hapa. Anahamisha, yani ufalme wa Mungu unafanana, ukijua maana yako unaacha vyote ili upate, maana ndani yake vimo vyote ulivyoviacha. Unaelewa sasa? Anahangaika Yesu, anasema ufalme wa Mungu ni ufananishe na nini?
Mara nyingi ni ufananishe na juu lililotupwa baharini. Anasema tena ni ufananishe na mfanyabiashara anayetafuta lulu nzuri. Akafika mahali fulani anatafuta lulu, akakuta iko kwenye shamba la mtu, akaificha zaidi. Naona mtu alivyo ajabu huyu. Yaani akafika kwenye shamba la mtu akaona ndani ya shamba humu kuna lulu. Alafu akaificha kwenye shamba la mwenye shamba, hajamwambia. Mwambie mwenzako usimwambie mtu ukiona kuna lulu mahali. Akachokonoa akaificha zaidi. Alafu akaenda kule nyumbani akauza lulu alizonazo. Akauza lulu alizonazo ili kuja kununua hii lulu kubwa ambayo ndiyo ufalme. Maana yake ufalme unatakiwa unauza zote lulu ndogo ndogo hizi, Katoliki, Anglikana nini, Lutheran nini, Pentecoste nini, hizi lulu ndogo ndogo hizi unaziuza, unakuja ukamate ufalme. Unapotuona sisi tuko hapa tuliuza lulu ndogo ndogo hizi. Yaani hizi lulu ndogo ndogo hizi nini unaziuza zote hizi. Anajaribu jamani, mnielewe, anahangaika Yesu. Mnielewe jamani kwamba ukiupata ufalme, hizi lulu ndogo ndogo hizi, vilulu vidogo vidogo hivi unaachana navyo, unaviuza, unakuja kupata lulu kubwa. Unamwona anahangaika. Kwenye kuhangaika kwake ikabidi sasa atoe maneno ambayo mimi yananishangaza. Akaona watu hawamuelewi, akasema jamani, labda nielezee sasa. Kwa sababu aliwaona watu wanaelezea habari za Musa, wanaelezea habari za Nabii Elia, wanaeleza habari za Abrahamu. Ikabidi sasa Yesu aweke wazi. Ile Luka 16 mstari wa 16 hadi wa 17, ikabidi aweke wazi sasa. Ikabidi aweke wazi sasa. Kumbuka somo langu ni mfalme aliyepoteza ufalme. Mfalme amepoteza ufalme. Luka sura ya 16 mstari wa 16 hadi wa 17. Ikabidi sasa aanze kuweka wazi, akasema hivi: Torati na manabii vilikuwako mpaka Yohana. Tangu wakati ule habari njema ya ufalme hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Akasema jamani, niwe wazi sasa, kwa sababu nawasikia mnasema Abrahamu, Musa, Elia, nani, sisi ni wa baba yetu. Akamwambia sikilizeni kwa taarifa yenu. Akawaambia Torati. Torati maana yake ni vile vitabu vitano vya mwanzo, big five. Akasema vile vitabu vya mwanzo vile Torati ilikuwepo na baadaye ikaja manabii, lakini kuja kufika mpaka hapa Yohana kuendelea kule mbele hakuna Torati wala hakuna manabii. Ishu hapa ni ufalme wa Mungu na lazima watu waingie hapa ndani. Watu wakaanza kuamka sasa kwamba hivi kumbe jamaa yetu hataki tuongelee Musa, Abrahamu na Elia, jamaa yetu amekuja na ishu nyingine. Na ndio maana nikakwambia wiki iliyopita, nikasema nitakueleza kwa nini Musa na Elia walimtokea Yesu mlimani. Biblia inasema tu akatokewa na Musa na Elia wakizungumza naye, lakini Biblia haijasema wanazungumza naye nini. Nikakwambia mimi nikuelezee walichokuwa wanazungumza. Sasa kwa sababu Yesu amewaambia jamani, nisikilizeni jamani. Jamani, Torati na manabii mwisho wake ni Yohana. Ndiyo maana Yohana mwenyewe ambaye anasema ndiyo mwisho, mahubiri yake naye alianzaje? Tubuni. Mimi mnavoniona hapa ni mwisho wa manabii na Torati, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni. Sasa Yesu katika hekima yake akataka afundishe kwa mfano wa kueleweka. Akaenda mlimani kuomba na wanafunzi wake. Alipofika kule mlimani akaja Musa. Musa ndiyo mwakilishi wa Torati. Torati ambayo imesema Torati na manabii, mwakilishi wa Torati akaja pale mlimani pale. Yesu akaanza kuongea naye, anamuuliza, bwana, habari za Torati bwana. Anasema bwana, Torati bwana ilikuwa ngumu, nimepiga watu mpaka nimechoka. Kuna wengine nimeamuru ardhi wameze kule, yani wamemezwa na ardhi. Kuna wengine kule nimewatia ukoma.
Lakini Yesu anamwambia well done, umejitahidi sana. Alafu anakuja Elia pale. Elia anawakilisha manabii wote. Unajua vitabu ni Torati. Ukitoka kwenye Torati pale unakuja hapo kuna Joshua na kina Ruth pale, waamuzi wale. Waamuzi wale wanawakilisha Yesu kuwa mwamuzi wa haki ajaye. Ukikosa jibu kwenye Biblia, kwenye kitabu chochote unachosema jibu ni Yesu. Vitabu vyote vile vinamsema Yesu ajaye. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kinamzungumza Yesu kama Shilo, uzao wa mwanamke. Kitabu cha Kutoka kinamzungumza Yesu kama kuhani mkuu. Kitabu cha Hesabu kinamzungumza Yesu kama nyoka wa shaba. Yesu yuko kila mahali, mpaka kwenye kitabu cha Zaburi, mchungaji mwema, utampata kila mahali. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu, nabii kama Musa ni Yesu. Sasa Yesu anaongea na Musa mlimani. Bwana Torati Bwana imenisumbua sana. Anasema na Elia naye anasema Bwana, maana manabii tumehangaika kuanzia nabii wa kwanza mpaka Malaki. Mimi ndio mwakilishi wao. Nimekuletea taarifa kukuambia kwamba tumefanya kazi. Yesu naye anawaambia Bwana well done, lakini sasa mnaishia hapa. Anawaambia mnaishia hapa, kuanzia huku ni ufalme. Wakati wanajadiliana pale, wale wanafunzi Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wamelala mahali, wakaamka. Wakamwona Yesu anajadiliana na Musa na Elia ambaye wao wanamwamini. Bila shaka na Petro akasema tukimbie tukapate opportunity ya kuongea na Musa na Elia. Walipofika pale wanataka ongea na Musa na Elia, Mungu akawachukua, alafu Mungu akaongea. Akasema Petro, Yohana na Yakobo, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, msimtafute Elia wala Musa, msikilizeni yeye na habari zake za ufalme. Haleluya! Msikilizeni yeye. Yesu ndiye akaanza kusema sasa, jamani, mmesikia, mmeambiwa sasa. Mmeambiwa nisikilizeni mimi, mmeambiwa mnisikilize mimi, msimsikilize Musa wala Elia, mmeambiwa nisikilizeni mimi. Yesu ndiye akaanza kusema sasa, Bwana, Torati inaishia kwa Yohana hapa, kuanzia sasa hivi ni mwendo wa ufalme. Mwambie mwenzako ufalme, ufalme, ufalme. Vizuri. Sasa hakuna mahali kwenye Biblia Mungu aliwahi kuwaita Wakristo Wakristo au Yesu mwenyewe. Tafuta, ukinipatia mahali na acha kuhubiri. Wakristo, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, hapo ndipo Wakristo hapo ndipo wanafunzi kwa mara ya kwanza wakaitwa. Lakini pale unaangania Wakristo wakaitwa na nani? Wakaitwa na nani? Na wapagani wa eneo hilo walilokuwa wanaona wanasema Kristo, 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 Kristo jamani, Kristo jamani. Wale wapagani wa eneo hilo wakasema wa Kristo. Ndio maana unaweza kuona mtu Mkristo mwizi, Mkristo mwongo, Mkristo mchawi. Lakini sio ile nia ya Yesu. Ile nia ya Yesu ni wana wa nini? Wa ufalme. Mwana wa ufalme ni mwana wa ufalme, anashika sheria ya ufalme, ana katiba ya ufalme na ni raia wa ufalme. Haleluya! Sehemu tatu kwenye Biblia ambapo neno wa Kristo limetokea, na mahala pengine Mkristo, na mahala pengine Mkristo. Lakini halikuwa wazo la Yesu. Wazo la Yesu lilikuwa ni wana wa ufalme. Ndio maana unamwona Yesu anaongea mahala fulani lengo la yeye kuja duniani. Luka sura ya 4 mstari wa 45.